Ndugu yangu vipi?
Ah, salama lakini kajua kanawaka.
Sasa bwana humu ndani bwana umeshakuwa kuna mtihani humu ndani. Na mtihani uliokuwepo hasa kwa mke wangu. Unajua mke wangu sasa hivi ana mimba. Vipi mbona unacheka?
Ah, endelea. Huenda kuna kitu labda naweza nikajua, maana inawezekana maonevu anakuja kwangu au vipi? Hebu endelea kwanza.
Mke wangu mimi ana mimba. Na ile mimba aliyokuwa nayo yeye inampelekea mpaka anafanya vitu vya ajabu. Unajua jana usiku mimi kaniagizia chips usiku saa 9. Mimi nikamwambia sasa usiku saa 9 naendaje kununua chipsi wakati nje kunakuwa na wakabaji na nini? Kaninunia. Hii leo siniletea askari bwana.
Wewe baba, huyu ni mke wako? Ulienda shule? Sasa nisikilize nikwambie. Shuleni tunafundishwa makundi maalum, makundi ya watu wenye mahitaji maalum, wanawake, watoto na wazee na walemavu. Sasa wewe leo unanyanyasa watoto, tena mtoto mwenyewe bado yuko tumboni. Wewe nasikia mke wako alitaka ukamnunulie chips. Kweli baba mzima umeshindwa kumnunulia mke wako chips kweli?
Sasa afande, nataka nikuulize swali. Hivi huyu mke wangu hapa hajazaa, eh? Kashaniletea polisi ndani ya nyumba. Akizaje huyo mtoto? Mimi ndo naitoa hakimu humu ndani jamani. Sinaitoa hakimu mimi.
Sikiliza nikwambie, kuna katiba. Ukisoma kifungu namba 65 ibara ya 176 inasema yeyote anaye nyanyapaa watoto ni jela.
Afande sikiliza, kantuma chipsi kavu, zisiweke chochote, zisiweke kachumbari, zisiweke pilipili, ukwaju wala ndimu wala kitu chochote, ni ziwe plain tu. Alafu kantuma saa 9 usiku.
Si unamtimizia sasa mke wako huyu eh?
Unaona? Saa 9 usiku? Wewe askari vipi? Usitaki nikupandishe nikushushe wewe. Wewe, saa 9 usiku.
Sasa nisikilize.
Wewe mbwa ni? Hivyo nilivyokuhadisia ndivyo ilivyokuwa. Askari kaondoka zake, lakini mimi binafsi nimeshtushwa na hilo jambo. Tuache hivyo sasa. Sijakaa vizuri tena. Nimetoka zangu nje hivi, nimetoka zangu hivi uani na kuja hapa na mkuta mke wangu kamwegemea libaba hilo limevimba hivyo limejazia jeusi limeenda juu. Anaambia eti mfanyakazi wa ndani ukamleta. Eti mtoto akizaliwa yule jamaa ndio atakuwa anamlea yule mtoto.
Mume wangu huyu ni mfanyakazi kutoka kijijini, kaja kutusaidia kazi za nyumbani hapa, na maana kazi sasa hivi ni nyingi, na mwenye hali yangu tunaiona. Kwa hiyo atusaidie saidie kazi za nyumbani, na baadaye nikija kujifungua mtoto nitakuwa sipati tabu, kwa sababu vile mtoto akilia akamchukua akatembea naye akatembea huko, naye ni vizuri, na mimi napata kufanya, napata kupumzika, napata kufanya kazi zingine. Au hilo unalionaje swala hilo?
Yaani kwa mimi hapa nilivyoona, au sio? Umefanya jambo la msingi sana na la mfereji. Kwa hiyo huyo ndo atakuwa mfanyakazi wetu wa ndani.
Ndiyo mume wangu, yaani jero kama yako utafurahi.
Wow. Wow.
Sinaona kama hivi kaa sina haja ya mtu wala nini.
Hii yani bonge la jamaa, yani jamaa fulani hivi anaweza kulinda sio mtoto tu. Hadi mimi na wewe anaweza akatulinda.
Ndiyo mume wangu.
Eti brother unaitwa nani hivi?
Naitwa Jitu la Mtumba. Jitu la Mtumba.
Jitu.
Ndio.
Wewe kweli jitu. Kwa hiyo hapo mke wangu ndo unamlinda hapo, ndo umeanza ulinzi.
Ndio nimeanza kazi ya ulinzi.
Haujawahi kuwa na kesi ya kubaka?
Hapana, hapana.
Kubakwa je?
Hapana.
Hii mimba ishamtia uchizi mwanamke. Sasa mfano kama mtoto ndo kazaliwa wa kike, yule jamaa tena aanze kumbembeleza mtoto wa kike, jamani kweli.
Ndio maana kule nataka ningechooni muona jitu jeusi huu mpangaji kaja lini?
Akimbaka je? Tena sio jitu, yani ni mweusi afu yenyewe inajiita jitu.
Hilo yeye linajiita jitu, maana hivyo limeenda juu babu ni balaa.
Ah, mimi nataka niende chooni, naona mtu anatoka kule, baba hilo pale yako.
Unasema ile askari au ni nini?
Ehe, huyu
Hapo sikuta yule pale anaweza kando baba mtoto yule pale. Sasa mimi inawezekana mke wangu mimi ana mimba sasa. Achukaje baba kama lile anakuja kuleta ndani afu kalilalia kabisa eti. Jamani kweli jamani.
sasa nikashangaa huyu mpangaji kapanga chumba gani na vyumba vya humo vimejaa.
Basi ndio hivyo ilivyokuwa bwana.
Bwana wewe pole, lakini sijui yako sijui yangu ndo mazito.
Eh.
Mimi mwenyewe simama kijacho mke wangu bwana.
Mke wako naye pia ana mimba?
Kama tumeambiana. Ila sasa
Eh.
tangu juzi ile, simuona juzi ile sijatoka, jana sijatoka.
Eh.
Kwa kitu mwendumbwe chali kinachopitishwa humu. Jua hilo mwanangu la saa 7.
Hivi nasikia kama mtoto anaanza kucheza cheza.
Yaani mwezi mmoja mtoto anacheza.
Hii sasa uamini kweli na pia hata anaonekana atakuwa mtundu.
Labda hiyo mimba itakuwa sio yangu, labda ilivyo kwa muda. Wewe mwezi mmoja mtoto anacheza au zombi au vitu gani?
Wewe tena unasema hivyo, watoto wengine watundu.
Hata kama akiwa mtoto ndo mwezi mmoja bwana. Sio kweli.
Yaani mtoto hapa hasa hapo umeona mume wangu anachokitamani. Sasa yaani jisikia utoke hapo ukakae juani pale nikuangalie. Mume wangu ndio ulivyo. Yaani ndio ninachojisikia sasa hivi.
Pole sana mama. Basi upata mtihani sana. Umesimama hapo kwenye hilo jua ile hapo mbele.
Hilo hilo hapo na nimesema juani niite mvua. Sasa acha hilo.
Ah, bora hata kwangu mimi ana afadhali.
Acha hilo.
Kantuma uchipsi saa 9 usiku.
Acha hilo sasa.
Eh.
Oh, mimi leo hapa hakushindiki vizuri mpaka aje Alikiba.
Kamtaka Alikiba.
Yo! Namtolea.
Yaani Alikiba aje kufanya show huko kwenye nyumba ya wapangaji.
Sasa unaona ndo maana nakwambiaje, sasa
Maana ile jumba limejaa wapangaji kibao yani. Mimi mwenyewe mpangaji, wewe mwenyewe mpangaji.
mimi ningekuwa na hela singejenga nyumba yangu. Nikamlipia Alikiba aje hapa amwimbie.
Ukamchukua Alikiba. Eh, ikawaje?
Mimi kuna mtoto wa pale yule mdudu.
Ah, kile kipemba kile. Chembamba hivi.
Gosby.
Ana sauti fulani laini ya marehemu wewe.
Ndio Gosby.
Ndo akaja akachana hapo.
Nikamchukua ambia wasikiza. Twende kule ukafanya hiki na ukaimbe, uimbe sana. Mimi nakuamini.
Kwa hiyo ndo akapita nafasi ya Alikiba akaiweza sasa.
Yule mtoto jua anaimba ujue.
Anaimba. Ah, mimi kuna siku moja nimepita nikasikia sauti kina bana, nikasema huyu demu gani Zuchu, na kumbe ndo yeye yani.
Yule mtoto jua anaimba, sema tu Mungu labda nafasi yake bado, ila anaimba sana.
Oh mpenzi, umejaa safi unabaya. Haki ya Mungu sitokosea. Ah, jamani, this girl she's on fire, oh fire. Haki ya Mungu sitoritaya, olitaya. Umenyimwa hata tabia mbaya, umenyimwa paka figa mbaya, umenyimwa hata sura mbaya. Oh, oh, girl in fire. Napendo kidansi soroli ni hatari, sololi ni hatari, kidansi soroli ni hatari. Oh, girl in fire. Kidansi soroli ni hatari, kidansi soroli. Oh, my girl on the fire, oh baby fire. Ona?
Unasikia?
Naona?
Hivi ndio maana nataka vitu ambavyo wewe unahitaji mimi nivitimize.
Naona?
Sema. Sema kingine.
Sawa mume wangu nimemsikia. Sasa huyu ndo Alikiba.
Yaani wewe bwana wewe uking'ang'ania kitu. Huu sio Alikiba, Alikiba gharama. Na ndio maana nimemleta msanii anaimba kama Alikiba, nyimbo za Alikiba. Bwana Mbemba kaimba.
Anaimba kaimba kishenzi.
Kaimba gospel, kaimba kishenzi.
Eh bwana.
Mimi nikajua bwana nimemkata kiu yake mke wangu. Nasikia. Kwa hiyo ndo mimi nikwambia Alikiba na naletea huyo ndo nani? Hey!
Unaambia mtu gani?
Nikamwambiaje huyu sio Alikiba, lakini kaimba nyimbo za Alikiba zinazoendana na yeye.
Ndio hapo hapo mimi niko nataka nikuulize swali hivi, yule huyo mwimbaji wako ana familia yule?
Kwa nini?
Kwa sababu kuna siku moja nilimuuliza unakaa hapa, akaniambia usitaki kujua kuhusu familia yangu.